Istidad fi shahri Ramadhan. Maandalizi ni mojawapo ya mikakati muhimu sana ambayo hata mwanadamu wa kawaida lazima awe nayo ili atake ama apate ufanisi wa jambo fulani. If you fail to plan, then you've planned to fail. Tunaeleza baadhi ya mambo allati tajibu lana alistidad biha, ambayo kwamba tunapaswa sisi tufanye maandalizi katika mambo hayo. Mimi nayo Waislamu tunawajibika tufanye maandalizi ya mgeni huyu mkunjufu, liannahu shahrul maghfira, kwani Ramadhan ni mwezi ambao kwamba ndani yake msamaha kwa wingi unapatikaniwa. Kwa nini Ramadhan tujiandae kwayo? Twajiandaa na Ramadhan liannahu shahrul iktisab, Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Ramadhani ni mwezi wa utawa na ni mwezi wa ibada. Itakuwa ni maamuzi ya busara na ni ushindi mkubwa, hasa katika vijana wa kidijitali wa sasa, kufanya maamuzi ya kwamba chatting chatting ndani ya Ramadhan hakuna. Wa bihadhihi alba'd alasbab fa'alaina bilistidad, na kwa hizi baadhi ya sababu tuna jukumu Waislam la kujiandaa. Ikiwa utafeli kupanga, basi umepanga kufeli.
Tuzidisheni ibada. Ramadhan, Ramadhan.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أحبتي في الله, tunapaswa tumuombe Allah subhana baada ya kumshukuru kwa haya majuma machache yaliyosalia, tuwe ni wale miongoni ambao kwamba tutampokea mgeni aitwaye mgeni Ramadhan. Rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimteremkie, zimmiminikie habibuna wa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama hii leo insha Allah wa taala tutazungumzia istidad fi shahri Ramadhan, kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukifahamu vyema Waislamu ya kwamba yamesalia majuma kadha matatu hivi tuingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hivi sasa nahnu fi shahri Sha'bani, sisi tuko ndani ya mwezi wa Sha'ban. Sha'ban ndiyo mwezi uliopakana na mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuona ya kwamba tunafanya maandalizi yaliyo kabambe ili tuwe ni miongoni mwa wasajiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huku ikiwa tunasubiri cheti kinachotunukiwa waja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini maandalizi? Maandalizi ni mojawapo ya mikakati muhimu sana ambayo hata mwanadamu wa kawaida lazima awe nayo ili atake ama apate ufanisi wa jambo fulani. Na hata wakulima wanafanya maandalizi yao kabambe ya kuona ya kwamba ardhi zao zimepata kulimwa vyema, mbolea husika zimo tayari, msimu wa mvua tayari ushanawiri, ndipo saa watoneshe mbegu katika shamba lao wakitaraji mavuno pindi msimu wa mavuno unapowadia. Sawia na mtafuta elimu, ima aamue kupanga safari ama ajiandae katika masala mazima ya karo, vitabu vihitajika, mavazi hitajika, na kila ambacho kwamba kinamhusu yeye na kitamfanikisha yeye mtafuta elimu, lazim awe nacho ili afanikiwe kwenye kuitafuta na kuipata elimu kama hiyo. Vile vile Waislamu tunawaona wanasiasa hivi sasa wanafanya maandalizi yao, mwenye manifesto, mwenye ulaghai, Mwenye nia njema ya kuwasaidia umma, mwenye nia ya kujibinafsisha kwa kupata kiti, anayekwenda kwa shekhe kuomba dua, anayekwenda kwa mganga wa kienyeji kupungwa. Yote haya wanafanya maandalizi ili Agosti 8 watawazwe vyeti ama mamlaka mbalimbali ya kinchi. Si hawa tu Waislamu, hata wachezaji mpira vile vile hufanya mazoezi, hukaa darasani, hufunzwa mbinu mbalimbali ambazo kwamba pindi inapofika siku na saa ya kuwakabili wapinzani, basi mwisho wa mashindano wawe ni wenye kupata ushindi. Ramadhan ina haki zaidi ya maandalizi kuliko hata mifano niliyoipiga. Kwa nini Ramadhan tujiandae kwayo? Liannahu shahru tuqa wal ibada, kwani Ramadhani ni mwezi wa utawa na ni mwezi wa ibada. Kama yaqulu azza wa jal, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Twajiandaa na Ramadhan liannahu shahru al-iktisab, Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Tunajiandaa Waislamu na Ramadhan liannahu shahru al-mubarak, kwani Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ndani yake baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zimejaa pomoni. Mimi naye Waislamu tunawajibika tufanye maandalizi ya mgeni huyu mkunjufu, liannahu shahrul maghfira, kwani Ramadhan ni mwezi ambao kwamba ndani yake msamaha kwa wingi unapatikaniwa. Wa bihadhihi alba'd alasbab fa'alayna bilistidad, na kwa hizi baadhi ya sababu tuna jukumu Waislam la kujiandaa. Ninapenda sahibu alhikma mmoja anasema, if you fail to plan then you've planned to fail. Idha fashilta an tanzima faqad nadhamta an tafshala. Ikiwa utafeli kupanga, basi umepanga kufeli. Na siku zote Waislamu daima, Muislamu ni mja ambaye kwamba ni hodari, ni mwepesi, ni mjanja naweza sema katika kujipangilia mambo yake, sio ya kilimwengu tu, bali hadi muamala wake yeye na wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaeleza baadhi ya mambo allati tajibu lana alistidad biha, ambayo kwamba tunapaswa sisi tufanye maandalizi katika mambo hayo. Jambo la kwanza ambalo Muislamu anafaa ajiandae kwalo huku akisubiria kumkaribisha mgeni mkarimu, asiyamu fi hadha ash-shahr, kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Naam, ni kweli Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban, mbali na mwezi wa faradhi wa Ramadhan kuliko miezi mingine yote. An Aisha radhiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu min shahri akthar min Shaaban fa innahu kana yasumu Sha'bana kullu. Wa fi riwayatin kana yasumu Sha'bana illa qalila, muttafaqun alayhi. Na Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha anaeleza ya kwamba Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwafunga katika mwezi kwa wingi zaidi ila mwezi wa Shaaban, na alikuwa akifunga Shaaban yote. Katika riwaya nyingine alikuwa haifungi Shaaban ila kwa uchache. Hii nukta Waislamu, nipeni ruhusa kwa heshima na taadhima ni shereheshe, kwa sababu zipo ahadithi nyingi ambazo kwamba Muislam anaweza kuziona zinagongana, ya kwamba Waislamu je, wafunge mwezi wa Shaabani wote kwa namna hadithi inavyoeleza na riwaya nyingine ilivyokuja kinyume na riwaya ya mwanzo. Habari ni kwamba hapa Nana Aisha katika fasihi ya Kiarabu aliongeza chuku katika maneno yake. Ni kama kusema Masjid Rahma ulijawa na Waislamu kwa wingi hadi nafasi ya kukanyaga Muislamu alikuwa ni mwenye kukosa. Hii ni kuongeza chumvi, kuonyesha ya kwamba alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani kwa wingi sana kuliko miezi mingine yote isiyo faradhi. Ndipo ahlul ahadith wakasema ya kwamba itakuwa ni kukosa adabu na heshima kuifunga Shaabani yote ilhali mwezi wa kufunga wote tayari Allah keshaufadhilisha. Ndiyo maana wanapigia pondo katika hadithi ambayo kwamba Abi Hurairata radhiyallahu anhu aliyoinikuu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha baqiya nisfu Sha'ban fala tasumu. Abu Huraira sahabiyul jalil, kwa hoja ambayo wanavyoni hawa wa hadithi wanavyojipigia pondo kwayo, wanaitumia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie asema, inapobakia nusu ya Shaabani hakuna ruhusa ya kufunga ila yule ambaye kwamba kwa sherhi yake alikuwa na uzoefu wa kufunga yaumul khamis wa yaumul ithnain, la ba'sa bihi, huyu ana ruhusa ya kuendelea kufunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Waislamu, mwezi wa kufunga unakuja na matumbo yetu yamezoea kutia ndani. Manake kuna watu uraibu wake kula, yeye hana uraibu mwingine. Kisha mimi alhamdulillah, namshukuru Allah, mimi kula tu. Allah anaweza kukunjia matonge ukatimka mbio. Lakini sasa tukithirishe kufunga mwezi wa Shaaban, iwe ni sunna na hikma yake ni maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhan. Jambo la pili Waislamu ambalo Muislamu anapaswa ajiandae kwalo kumpokea mgeni huyu mkarimu, atanazzuh min al-amali wal harakat dunyawiyya. Ni Muislamu kupumzika, ni kujipumzisha. Muislamu aandae mikakati ya kujipumzisha mwezi wa Ramadhan na harakati mbalimbali za kilimwengu, sababu kila mmoja hivi sasa, wengi wa wanadamu, hasa wengi wa Waislamu wanaugua maradhi yaitwayo TB, yani too busy. Nikimaanisha kila Muislamu muulizapo niko busy, kila Muislamu muulizapo niko busy. Watu wanakwenda mbio katika ulimwengu, si mchana si usiku, wanakwenda mbio kukusanya, kuumiliki, kuuchukua ulimwengu. Sasa mbio hizi zote Waislamu, tufanyeni busara ya kufanya maandalizi Ramadhani, tusende mbio nyingi. Haina maana usitafute riziki, lakini tupunguze mbio nyingi ili tupate kuchuma vyema ndani ya mwezi huo wa machumio. Ndio mmoja wa watafiti wa kiwakati na mbio za wanadamu anasema hivi sasa namna inavyotisha kwa kupunguka kwa ibada miongoni mwa Waislamu, kagawanya masaa 24 ya siku, kasema masaa 8 kulala, masaa 8 mengine kazi, kisha masaa 8 mengine simu, internet, Instagram, Facebook, Twitter, Tigo, sijui Tango, masaa 8 mengine. Sasa Muislamu hana nafasi ya masaa kati yake yeye na Mola wake. Itakuwa ni maamuzi ya busara na ni ushindi mkubwa, hasa katika vijana wa kidijitali wa sasa, kufanya maamuzi ya kwamba chatting chatting ndani ya Ramadhan hakuna. Wapenzi wa Kiislamu, jambo la tatu ambalo Muislamu anafaa ajiandae kwalo ni aanze kuwasamehe wale wote waliomkosea. Sababu tumesema wale Ramadhan ni shahrul maghfira, ni mwezi wa msamaha, na hakuna mwanadamu ambaye kwamba hana madhambi. Sasa iweje Muislamu utake msamaha kwa Mola wako mlezi ilhali hujataka kuwasamehe waliokukosea? Hivyo basi haina ulazima kumwendea aliyekukosea kuwa nimekusamehe, bali ndio itakuwa ni bora zaidi. Hiyo inajenga upendo na mahaba. Lakini kusafisha, wanasema kwa lugha ya kileo bifu, kuondosha bifu na kuwa na moyo safi na ndugu zako wa Kiislamu, ili nawe au mimi tupate kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine Waislamu, almumarasa fi tilawati alquran, ni kufanya mazoezi. Unasoma kupata thawabu na kwa hekima ndiyo mazoezi kwenye kuisoma hii Qur'ani, ambayo Qur'ani mwezi wake uliopokelewa na iliyoteremshiwa unakuja, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kusoma jumbe kwa simu hivi sasa, anaweza Muislamu kutumia nusu saa nzima anasoma jumbe za WhatsApp na nyinginezo, lakini hawezi tenga wala robo saa kuisoma Qur'an. Sasa mwezi ambao Qur'an imeteremshwa ndani unakuja, inakuwa ni aibu, inakuwa sivyo Muislamu kuwa ulimi wako bado mzito, ulimi wako bado una kufuli, ulimi wako bado hauwezi kuisoma Qur'an kama namna Muislamu anavyopaswa kuisoma. Jambo lingine, ahbabi Rasulillah, at-takmilu ad-duyun fi ayyam ma sumt, ni Muislamu kukamilisha madeni katika yale masiku ya Ramadhani iliyopita ambayo kwamba hakuyakamilisha, haswa haswa mama zetu na dada zetu, kina mama waheshimiwa, nahisi kuwa mnanisikia, kukamilisha madeni ambayo kwamba bado yamo kabla mwezi wa Ramadhan haujaingia. Kwa hiyo wafunge wanaodaiwa ili Ramadhani pindi inapowasili wawe hawana madeni. Jambo lingine Waislamu ambalo ni vyema Muislamu kujifanyia maandalizi, antuqawiya sihatak, ni kuipa nguvu na kuimarisha siha yako. Siha Waislamu, kama ni matibabu yaende mbio hivi sasa, kama ni mazoezi ni bora, japo mazoezi ni sehemu ya Uislamu yanafaa kila siku, lakini kama hujajiandaa kwa mazoezi na kuimarisha afya, kama mojawapo ya njia ya kuimarisha afya yako, basi ni hivi sasa.
Neema ya siha ni mpaka ichungwe, kwa sababu pana mlango wa udhuru wa Muislamu aliyemgonjwa ama aliyeko safarini kupewa udhuru asifunge mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kuimarisha siha ndiyo mbinu kabambe ya kuondosha ugonjwa. Na kuwa neema ni siha, kama namna Ibn Abbas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni'matan maqbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wamepunjwa wengi wa watu katika neema hizo mbili, afya na nafasi. Mtu akijiona ana chesti kubwa mithli ya makalio ya mwanamwali, anajiona kuwa yeye kafika. Sasa tambuu, kuberi, mgoka, kangeta, kolombo, kiza, sigara, vyote anatumbukiza. Neema siha anaipoteza. Inakaribia Ramadhani, hawezi funga na kifua kikuu, ama maradhi mengine ambayo kwamba yana uzito, hayampi yeye fursa ya kuwa ni miongoni mwa wenye kufunga. Kuimarisha siha ni kujiondosha na kujiepusha na masala ambayo kwamba yanaathiri na yanaumiza na yanazorotesha siha yako. Wapenzi wa Kiislamu, haya ni baadhi ya mambo ambayo Muislamu anafaa ajifanyie maandalizi kwayo insha Allah Taala, ili kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yawe mambo haya hata baada ya Ramadhan atakuwa ni mwenye kudumu kwayo kwenye kuyatekeleza, kwa sababu asiyam madrasatu taqwa, kufunga ni chuo cha kumfunza mtu ucha Mungu. Kabla sijateremka Waislamu, ni yapi masala ya kuchungwa na sisi Waislamu katika harakati ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Baada ya kikao kifupi insha Allah utaendelea. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Yapo baadhi ya mambo Islam ambayo ni hatari. Lau tutaweka nguvu zetu na akili zetu katika mambo hayo, basi tunaweza kosa mapokezi mazuri ya mwezi wa Ramadhan na tukazikosa fadhila za mwezi wa Ramadhan kwa ujumla. Na jambo la kwanza ambalo Muislamu anafaa kujiepusha ni kupanga ama kuanza kupangilia ratiba ya vyakula ambavyo atakuwa ni mwenye kuvila ndani ya Ramadhan. Na wapo watu sampuli hii, anaandaa barnamij kamili kabisa, yale mapochopocho mazagazaga mnavyoyaita, ambayo kwamba atakuwa anakula ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na hasa anafanya maamuzi ya kutembea, anatembelea soko mbalimbali, anakwenda mijini, anavitafuta haswa na bei yake, kwa sababu ni kati ya wale watu ambao kwamba wanaumia sana, ananyongeka kidhalili kimtizamo wake pindi anapokuwa katika funga ya mwezi wa Ramadhani.
Na ndio maana watu sampuli hii ikifika wakati wa kufuturu, baada ya futari, hata hiyo adhana ya Isha huwa haisikii. Ashakufa kitambo yeye, kitambo ashakufa. Na watu sampuli hii hata tarawih ndio usiulize kabisa, hawamo. Akishindilia anaegemea kwenye ukuta, mpepee mke wangu. Ewe Allahu akbar. Haina maana kuwa nidhamu ya Muislamu ya kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani usiweko. Ile ile thuluthi moja chakula, thuluthi ya pili maji, thuluthi ya tatu hewa ambayo kaifunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ipo, haiondoki kimsimu. Bali hata Ramadhani vile vile Muislamu anapaswa aihuishe na aifanyie kazi sunna hii ya kupangilia tumbo lake wakati anapokula, kwa sababu shibe haimpi raghba Muislamu kufanya ibada. Shibe huwa inalegeza. Ndio wanamsemo Waswahili wanasema shibe njaa mwana malevya, shibe mwana malegeza. Mtu akishajaza tumbo lake basi huwa yuko nyanga nyanga, kisimamo kirefu hawezi, tumbo linamuuma, anakosa fadhila muhimu zaidi ya chakula za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine Waislamu la kujiepusha kwalo ni kichunga wakati, na Muislamu ambaye kwamba anapaswa kujiweka mbali ni kukithirisha maasi ya ndani ya mwezi wa Shaaban. Na hapa wanaingia hata wale vijana dogo janja wa kimtaa, sema bwana katafunua nyingi, lazima tuzidishe sasa, mwezi wa Ramadhani ndio unakuja sasa. Anakithirisha maovu machafu eti kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakuja, itamlazimu yeye asifanye machafu wala maovu. Ilhali Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kuyakataza machafu na maovu hakusema usiyafanye machafu na maovu katika aya mbalimbali, bali Allah subhana anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Katika sura Al-An'am itizame aya ya 151, Allah anasema wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wala taqrabu, na wala usikurubie, usikurubie kitendo kichafu, na wala msikurubie machafu yaliyodhihirika na yaliyosiri. Ina maana kwenye kufanya machafu hayo ndio ubaya zaidi uko hapo. Lakini eti wanahoji ya kwamba Ramadhani sio mwezi wa maasi. Sasa wanahofu Ramadhani zaidi ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba tayari keshaelekeza ya kwamba maasi na machafu hayana ruhusa ya kukurubiwa, sio Ramadhani peke yake, hadi miezi mingineyo. Ndio Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema bi'sa al-qaum alladhina yakhafuna Ramadhan, ni watu wabaya mno, ni watu waovu mno ambao kwamba wanaihofu Ramadhan, ilhali wanapaswa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, mbio mbio, jambo lingine la kujiekea mbali zaidi nafsi yako, an la tusafira ila watni al-gharbi, ni kutosafiri katika mataifa yasiyokuwa ya Kiislamu. Ama usisafiri ukaenda mashambani huko Ambako kwamba huenda usionekaniwe, ukabugia Ramadhani ikaisha ukarudi mjini. Usifanye hivyo, sababu kuna watu mwezi wa Ramadhani kwa wao mwezi wa zahma, unapoingia anatimka mbio, anafanya safari ya kwenda maeneo ya mashambani huko, ili kina fulani majirani zake Waislamu wasimuone kule, anaishi na wasiokuwa Waislamu. Ramadhani ikiisha anarudi mjini. Haya ni masala ambayo Waislamu wanafaa kujihadhari na kujiweka mbali kwayo. Ima jambo la mwisho miongoni mwa mambo mengi ambayo anafaa Muislamu achunge na ajiweke mbali ni kujipangia harakati za kilimwengu za kujipatia riziki pindi Ramadhani inapoingia. Jifanyie maandalizi. Kama ni mwenye duka, sema mimi nitaka kifika baada ya alasiri tayari nishafunga, ama baada ya dhuhuri tayari nishafunga. Kama unafanya kazi, umeajiriwa katika shirika la kibinafsi au la kiserikali, ndio mwezi wa kuomba leave. Unaomba annual leave yako ndani ya Ramadhani. Ramadhani haufanyi kazi, uko nyumbani unatekeleza ibadati tu peke yake. Mambo haya Waislamu, ni hizi wiki tatu zilizosalia, tunapaswa tuwe ni wenye kujifanyia maandalizi na kujiepusha, ishia mbali kutojipangia vyema shughuli zako za kutafuta riziki ndani ya Ramadhani. Itakuwa ni hasara, kwa kuwa utakwenda mbio nyingi na utakosa fursa zako wewe kutekeleza ibada yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mengi ya kuzungumzia miongoni mwa maandalizi, lakini nitakomea hapa. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وخلفاء الراشدين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم بلغنا رمضان كما بلغتنا شعبان. اللهم بلغنا رمضان كما بلغتنا شعبان. اللهم بلغنا رمضان كما بلغتنا شعبان. ربنا اغفر لنا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعل.